Kamati ya Uchaguzi ya Taifa. Pamoja nami nimeambatana na ndugu Bonifasia Mapunda, mjumbe wa Kamati ya Uchaguzi ya Taifa. Tumepokea taarifa jana kwenye kamati yetu kwamba mmoja ya wanachama wetu ndugu Ado Shaibu ameomba kuchukua fomu siku ya leo. Kwa sisi ni wajibu wetu kukabidhi fomu kwa wanachama wote ambao wanahitaji kuomba nafasi za uongozi ndani ya chama. Kwa hiyo zipo hatua zitafuatwa, lakini tutumie fursa hii kueleza mambo mawili. Moja, mchakato wetu wa uchukuaji wa fomu unakaribia mwezi mmoja sasa, na siku ya tarehe 26 ndio itakuwa mwisho wa kuchukua na kurejesha fomu. Kwa hiyo tuwaombe wanachama wetu nchi nzima kwenye vituo mbalimbali vya kuchukulia fomu kwenye ofisi zetu za mikoa wazingatie ratiba hiyo. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana ni kueleza kwamba wagombea wote watafanyiwa uteuzi na vikao vinavyohusika na baadaye watapewa siku 7 za kufanya kampeni kabla ya siku ya uchaguzi. Kwa hiyo ni jambo muhimu ambalo tunalisisitiza, na sisi katika kamati tumeweka mchakato huru na wawazi. Lengo likuwa nikiwa ni kuonyesha demokrasia kubwa ndani ya chama chetu, lakini pia wakati tunapaza sauti kueleza kwamba tume yetu ya uchaguzi ya Tanzania haiendeshi shughuli za uchaguzi vizuri, sisi ndani ya chama tunataka kuvunja rekodi kwa kuendesha uchaguzi bora ili tupate uhalali wa kuisemea tume yetu ambayo inaendesha taratibu zake ambazo si nzuri. La mwisho, mpaka sasa wanachama 81 nchi nzima wamejitokeza na kuchukua fomu katika vituo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, ndugu Ado Shaibu, karibu sana.
Asante sana.
Hatua ya kwanza utajiandikisha kwenye orodha ya wagombea na hatua inayofuata tutakukabidhi fomu.
Asante.
Tunaomba uionyeshe mbele ya waandishi wa habari.
Asante. Shukrani sana.
Asante.
Mimi Ado Shaibu, ambaye nafasi yangu katika chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, uenezi na mawasiliano kwa umma, baada ya kufanya tafakuri ya kina na tathmini ya kisayansi na kwa kuzingatia maslahi mapana ya chama chetu, nimeamua kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya katibu mkuu taifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa Njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.